Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, kana tajirun yudayinu nnas, alikuwepo mfanyibiashara ambaye alikuwa akikopesha watu. Faidha raa mu'sira, alipokuwa akimuona mtu amepatwa na uzito, qala lifitianihi, alikuwa akiwaambia wale wafanyikazi wake, tajawazu anhu, mfanyieni wepesi huyu bwana, laalla Allahu an yatajawaza anha, huenda Allah subhanahu wa ta'ala na sisi akatufanyia wepesi. Fatajawaza Allahu anhu, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia wepesi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ina mafundisho muhimu sana kwetu sisi. Ni kawaida katika maisha yetu sisi kama binadamu kukopeshana katika mambo ya biashara au mambo ya kawaida ya miamala ya kibinadamu. Sasa unapokuwa umemkopesha mwenzako akapatwa na uzito, akaharibikiwa, akakosa cha kukulipa kwa wakati mliokubaliana, na we unaona kabisa kwamba mtu huyu amepatwa na matatizo, mfanyie wepesi, msubirie, ikibidi msamehe. Hili lifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaraji kama vile mimi ninavyomfanyia huyu bwana wepesi, basi na Allah subhanahu wa ta'ala atanifanyia mimi wepesi. Hii itakuwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukufanyia wewe wepesi katika maisha yako ya dunia, na kesho akhira Allah subhanahu wa ta'ala akayafanya mambo yako yakawa mepesi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.